Shughuli za maandalizi zikiwa zinaendelea wakati wageni mbalimbali wakiwasili mahali hapa.
Tumepata majonzi makubwa na masikitiko kwa namna ambavyo tumekuwa tukifanya naye kazi kwa kipindi kirefu na tumeona mambo mbalimbali ambayo ameyafanya kwa mafanikio na maendeleo ya nchi yetu, lakini kwa kweli tumepatwa na mshtuko mkubwa.
Mzee Mkapa alikuwa nguzo yetu kwa wanamtwara na amefungua sura ya maendeleo kwa wanamtwara. Ndiye aliyeanza kuendeleza na kuasisi maendeleo ya mkoa wa Mtwara. Mkoa wa Mtwara ulikuwa mwisho kiuchumi, na hii ilikuwa kwa sababu ilikuwa kituo cha ukombozi wa vita vya ukombozi kwa nchi za kusini mwa Afrika, SADC.
Huko kwetu ni simanzi, watu wanasikitika sana, wengine wanamtambua kama babu yao, wengine kama baba yao, kama kaka yao, kama mjomba wao. Kwa kweli alikuwa mtu wa watu sana na aliwapenda sana wananchi wa eneo hili la wilaya ya Nanyumbu ambayo mimi nipo kama kiongozi mkuu wa shughuli za serikali.
Lakini kubwa zaidi ambalo Mheshimiwa Mkapa pia alilifanya, na wakati rais wa sasa akiwa waziri wa ujenzi, ndipo tuliposhuhudia ujenzi wa kasi sana wa barabara kwa kiwango cha lami katika nchi, na ambapo zilianza kutengwa pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinaanza kujengwa barabara kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia ndio kipindi hicho hicho ambapo TANROADS ilianzishwa.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa akabainisha maandalizi yaliyofikiwa.
Maandalizi makubwa na ya msingi ni kuandaa lile kaburi pale, na jeshi la wananchi linaendelea na maandalizi, lakini pia tumeshaandaa sehemu ambako itafanyika shughuli ile ya kuaga mwili pamoja na ibada ya mazishi itakakofanyika. Hapa tulipo ni nyumbani kwa marehemu, na mwili utakapoletwa utaingia kwenye hii nyumba hapa kwa siku nzima, kwa maana kwa usiku mzima kukesha mpaka tarehe 29. Maandalizi yaliyobaki ni kwamba tunasubiria kupokea mwili hiyo kesho kwenye majira ya saa 11, 12, na taarifa zilizopo ni kwamba mwili utashuka moja kwa moja Lupaso na sio Nachingwea tena.
Na hapa nilipo nipo lango kuu la kuingilia eneo hili na upande wangu wa kushoto ndipo eneo ambalo linajengwa kaburi la kuweza kumuhifadhi Benjamin William Mkapa. Kutoka Lupaso, naitwa John Kasembe wa Azam News.